Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Sasa hivi hapa nchini Kenya kuna zoezi kubwa la kupiga kura ambalo limeanza kushuhudiwa mapema siku ya leo. Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto watakuwa wanapimana nguvu, ni nani ambaye atakuja kuwaongoza wananchi pale mwaka wa 2027. Hizi by election, watazamaji wangu, ndio zitatupatia picha kamili ya matukio na mambo ambayo yatafanyika kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na kama tu vile ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa ametabiri, ni kwamba kulikuwa na mipango ya serikali ya Kenya Kwanza kutaka kuvuruga viongozi wa upinzani siku ya leo, ama kuvuruga upigaji kura kwenye baadhi ya maeneo ama vituo vya kupiga kura hapa nchini Kenya siku ya leo. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, kuna ghasia na fujo ambazo zilianza kushuhudiwa hapo jana usiku kule Malava, Kakamega County, ambapo kuna huyu mmoja ya viongozi kutoka kwenye upande wa United Opposition, Seth Panyako, ambaye anagombania kiti cha pale Malava. Aliweza kuvamiwa, dereva wake akaumizwa, mlinzi wake akaumizwa, na sasa hivi wanaendelea kupokea matibabu kule hospitalini. Ni jambo ambalo watazamaji wangu, viongozi mbalimbali wamelikashifu, wakiwemo viongozi wa upinzani, kwa vile ambavyo serikali sasa imeanza kutumia mbinu ya kuleta fujo na ghasia kwenye maeneo ya upinzani, kwa sababu ni kama William Samoei Ruto amekuja kugundua kwamba kumdhibiti Rigathi Gachagua ni jambo ambalo litakuwa ni vigumu sana. Kitu kimoja ambacho serikali imesahau ni kwamba haiwezi ikawalazimishia wananchi viongozi ambao hawawataki. Wananchi ndio wako na uwezo na nguvu ya kuchagua viongozi ambao wanawataka waongoze, bali sio viongozi wa kulazimishiwa na serikali kwa kuletewa fujo, kwa kuletewa ghasia. Na sasa watazamaji wangu, siku ya leo kuna ujumbe ambao ningependa kufahamisha kutoka kwa Rigathi Gachagua baada ya kuona ya kwamba kuna goons ambao wamekuwa wakipangwa ili wakavuruge hizi mikutano za siku ya leo ama ili zoezi la kupiga kura siku ya leo. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Rigathi Gachagua masaa machache yaliyopita aliandika na kusema, "I am now without an iota of doubt persuaded that this regime has gone mad and has lost its moral compass. Throwing caution to the wind, heavily armed police officers and state-sponsored militia have stormed the home of our DCP candidate, Honorable Douglas Masikonde, in Narok Town and violently attacked him and his agents who were undergoing training. It is now clear that plans to stuff ballot papers are complete and our agents are being intimidated to subvert the sovereignty will of the people. This is an attempt to deny the people of Narok Town their constitutional right to elect a candidate of their choice and to force the UDA candidate upon them. I appeal to the people of Narok Town to stay calm and turn out to vote despite the many hurdles being placed in their way." Huo ndio ujumbe wa watazamaji wangu tunaupata kwa kiongozi wa DCP ambaye ameonekana kuwa na wasiwasi kuhusiana na huu uchaguzi wa siku ya leo, ambapo maofisa wa polisi pamoja na goons ambao wako pamoja na maofisa wa polisi huenda wakaleta fujo na ghasia kwenye uchaguzi wa siku ya leo. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Nataka nikupeleke pale ground uweze kujionea vile ambavyo ghasia na fujo zinaendelea kushuhudiwa kule kwenye eneo la Malava, ambapo wananchi wanakabiliana na goons ambao wanaonekana kutaka kuvuruga ili zoezi la siku ya leo ama kutaka kuleta fujo kwa viongozi wa upinzani. Kabla ya kupeleka pale ground, mtazamaji wangu, ningependa kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Lakini UDA ni one term. Ni one term. UDA ni one term.
Haina shida, lakini mwachie term yake.
Lakini UDA ni one term.
Lakini mwachie term yake.
Hata wapende wasipende wataenda nyumbani. Kwa hiyo pesa, kwa hiyo kikapu.
So that it creates the best environment for chaos and for getting the pre-marked ballots into the ballot box. We want the CS Energy, Opiyo Wandayi, to confirm to the people of Kenya, because it's important, that there will be no power blackout in those areas where there are by-elections. Because this will be a clear testimony that all institutions in this country have failed, and they are part of the Kenyan fraud of stealing from the people of Kenya their birthright. And Alex Wachira has confirmed in that meeting that was in Embu. And what I must tell these government people is that the police force is as dissatisfied as the rest of Kenyans. That police force is divided right in the middle. All those things, they are being planned, they are being relayed to us in real time. Because these are also parents. Their pay slips have been raided. The police, they are complaining. SHA deductions, housing levy. They are equally discontented. Most of presiding officers who have been approached, their teachers, they are very discontented. So all those things you are planning using government might is in public knowledge, and it will be relayed as it comes. So we are also asking the media finally, please keep an eye on the happenings tomorrow.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa hivi, ingawaje bado wapigaji kura hawajajitokeza kwa wingi, lakini ni zoezi ambalo limeanza kushuhudiwa maeneo tofauti kule Mbeere North, kule Malava, kule kwenye eneo bunge la Kasipul, kule Magarini Mombasa na maeneo mengine yote ambayo huu uchaguzi wa by elections unafanyika siku ya leo. Kwa hivyo watazamaji wangu, msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka vituo mbalimbali, na nitakuwa nakuletea pia matokeo ya uchaguzi wa leo. Je, Rigathi Gachagua atamdhibiti William Samoei Ruto, atamshinda William Samoei Ruto kwenye hizi by elections? Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe kama unashiriki kwenye hizi by elections za siku ya leo, hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Je, umepiga kura na umepiga kura kwa kiongozi mgani uko kwenye upande wa UDA ama umepigia upande wa United Opposition? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.